Saa 5 ndio tulimpata ako hali mbaya, in fact ako kwa coma. By the time madaktari wanakuja kunini kwake, wanasema pressure imeenda juu, hawezi control pressure, nini ya ICU imefail, wanatafuta mahali penye tunaweza mkimbiza kwa ICU.
Alimwambia najua kusoma, alimwambia ndio najua kusoma. Na alimwambia najua kusoma, akamwambia kama bwanako amekuficha, hii kitu iko na deformities and imekufa tayari. So from there my sister akaanza kuzimia. Kwa anazimia narudi. Madaktari wakaitana. Among the doctors kulikuwa na Dr. Matete, alikuwa hapo. So tuliuliza, my sister akauliza Dr. Matete, tuambie what is really happening. Akatuambia hapana, we are trying, tunataka kumweka kwa ambulance aende Kisumu.
At the County General Hospital, we don't have the ICU. We are still constructing. It's not complete.